Niliwaambia muda ule nyinyi nilivyowaambia mkama mnachukulia poa mkafikia labda mnasiara. Kwa hiyo kishawalamba tayari.
Oa Sam. Sijawahi kuona kitu kama kile kwenye maisha yangu. Yaani jini sio jini, mzuka sio mzuka. Yaani kimepita tu shwa. Shwa. Chedi hivi mi hivi. Oh. Oh. Usiombe kutokea mwanangu.
Mimi shanitokea, sio kwamba isinitokee. Tayari shanitokea na nilipotokea nikawa nimewapanga mkazingua. Mimi huu ni shwa nikatembea. Nilijua tu na nyinyi lazima mtatoka wenyewe, na tayari shawavuka hiyo. Na mshikaji Chedi yuko wapi?
Oh, Chedi sijui. Sijui kapita wapi. Amekimbia, kila mtu alikuwa na njia yake mwanangu.
Kwa hapo imekuwa tukutane nyumbani, uongo?
Yaani hapa hujakosea, yaani kila mtu na yake.
Au sio? Kaa hapo ule chuma, maana niliwaambia pale.
Ndio ameshatukuta mwanangu. Kumbe ulisema ukweli.
Hii, kwa ukafikiri masiara au? Sasa siku nyingine mwe mnakuwa serious.
Oh mwanangu, sio kwa mambo yale. Nimeamini kweli kweli uchawi upo.
Hakika, ngoja mimi nende zangu nikamalize michongo yangu.
Ng'ombe wanayeyuka naona kabisa. Au mimi ndo sioni? Mimi ndo sioni. Yaani ng'ombe anayeyuka kabisa niko hapa.
Vipi? Mbona wengi?
Mwanangu. Ndugu nakwambia ng'ombe wamepotea.
Kaka, mimi nakushangaa. Umetoka hapa asubuhi na ng'ombe, ukaenda malishoni. Sasa nakushangaa unakuja bila ng'ombe, unasema eti ng'ombe wamepotea. Sasa ng'ombe wanapoteaje sasa?
Ndugu yangu, wameyeyuka hivi na waona kwa macho yangu mawili.
Nilijua. Sasa ng'ombe anayeyukaje? Isije kawa kwamba wewe umelisha sasa. Ng'ombe wamezikamata. Wewe unakuja hapo unaniambia ng'ombe sijui zimepotea. Ng'ombe anapoteaje?
Hapana ndugu yangu, wamepotea. Yaani wameyeyuka kabisa, naona kwa macho yangu, usinibishie basi. Ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi sielewi. Yaani naomba tusaidiane kutafuta hizi ng'ombe
Wewe mara ya mwisho ulienda kuchungia wapi?
kwa mzee Manumbu pale chini chini.
Basi twende kanionyeshe.
Sasa tutaenda mdogo wangu.
Oh mama, nimepewa kazi ngumu.
Ndio.
Na yule mganga ni hatari. Inatakiwa nikamteketeze. Nasikia?
Ndio.
Pia mkuu aliniongeza nguvu. Vipi upande wako umefikia wapi?
Mimi nimepewa kazi ngumu kiasi kwamba kwenda kuzuia kizazi cha yule mzee kiasi kwamba asiweze kupata mtoto katika maisha yao yote.
Hata mimi awamu hii nitafanya vizuri. Nitajitahidi nifanye ipasavyo. Nimfurahishe mkuu wangu.
Kweli kabisa. Lakini kumbuka, unapokwenda kufanya lile jambo ulifanya kwa umakini sana. Sawa? Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo hata mimi bado hilo jukumu ambalo nimepewa na mkuu wangu nitaenda kulifanya na hakikisha hiyo kazi nitaifanya baada ya siku 2, hiyo kazi naimaliza kabisa. Sawa?
Raundi hii naenda kulipiza kisasi, sio kufanya kazi tu. Naenda kulipiza kisasi. Aliniaibisha sana.
Alikuaibisha yeye.
Yeah.
Aha. Basi tupeane ushirikiano kwa pamoja. Sawa? Sijui umenielewa?
Nakubali sana. Nakubali sana rafiki yangu.
Nashukuru sana.
Sawa.
Sasa basi tunaweza tukaondoka.
Tahakikisha kwamba watazeeka bila kupata mtoto. Hawanijui kwamba mimi ni nani, na huu mwaka watauona mchungu kabisa. Hawanijui mimi ndo Kabuteli, mchawi wa kijiji hiki. Sasa basi watanijua mimi ni nani.
Shangazi kweli simuelewi, hata mienendo yake kwa sasa hivi siielewi kabisa, lakini aliniambia nizoee tu kuhusu jambo kuhusu wachawi. Kwa nini nizoee? Inaonekana shangazi na mwenyewe atakuwa kwenye hilo gurupu, ila nisijifikirie mambo ambayo sijayaona vizuri. Niendelee tu kufanya mambo yangu.
Mwanangu, unawaza nini? Mbona nakuona kama uko kwenye dimbwi la mawazo mazebra? Unawaza nini?
Hapana shangazi, mi nipo tu hapa nimetulia tu, wala siwazi kitu chochote.
Au unawaza yale matukio ya uchawi uliyokutana nayo mwanangu?
Hapana shangazi, wala mi siwazi matukio kama hayo. Mi niko tu zangu hapa shangazi, nimetulia tu. Sasa ukiniambia nawaza matukio ya uchawi, wala mimi hayo wala sijatia maanani sana kwenye akili yangu.
Stella, nimechoka.
Kwa nini umechoka rafiki yangu?
Yaani nyumbani kuna kazi kibao. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Mi naona tu tuchote maji rafiki yangu, maana kazi ninayo kule nyumbani ya kutosha.
Sawa. Leo maji yamechafuka.
Tena sana.
Yaani yamezidi kabisa.
Labda wamenywesha ng'ombe hapa leo.
Labda.
Kawaida tu mwanangu. Unajua kwa ukubwa huu unakuwa nawaza vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unaweza ukaniona kwamba siko vizuri au siko sawa, lakini mambo ya kifamilia nabeba mambo mengi sana kichwani.
Sawa shangazi, mi nimekuelewa, lakini usiwe na mawazo sana shangazi yangu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa na mimi pia. Haya kijana wangu, wewe kuwa na amani. Kijijini hapa sisi tunaishi kwa amani bila tatizo lolote. Kwa hiyo na wewe uwe na amani zote kabisa, yaani usiwe na shaka kabisa. Sawa?
Mimi nimekuelewa shangazi, wala mimi sina shaka yoyote kabisa, kwa sababu mimi nipo kwako nina amani yote, yani imejaa tele kabisa.
Vizuri sana. Sawa kijana wangu, ngoja kwanza nikafanye shughuli zangu huko ndani.
Stella,
Abe, niambie.
ngoja mimi niwahi nyumbani kidogo, kuna kazi nyingi sana.
Sawa Recho, tutaonana kesho.
Kesho napo utakuja huku au?
Nitakuja kufuata maji tena.
Haya Stella, kesho.
Aya, tutaonana rafiki yangu.
Haya rafiki yangu.
Bye.
Aha. Ehe. Ihi. Oho. Uhu. Mimi ndo mchawi madole. Vijitu kama hivi ananiona kweli aka? Akanioni. Akanioni aka. Naona kama vile akanioni. Ngoja kwanza nione sasa. Anioni huyu. Anioni takuwa anioni. Mimi ndo mchawi madole bwana. Ngoja kwanza nikaroge.
Changamka basi mwanangu.
Mimi nishachangamka shangazi yangu.
Ete. Sawa sawa, ngoja